Salamu alaikum ambao wanatufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa hizi. Kocha ametaka kila mchezaji kuingia kambini, hakutakuwa na muda mrefu zaidi wa kuingia kambini, ni moja kwa moja. Kocha ameitaka kila mchezaji kuingia kambini, hatutakuwa na muda mrefu zaidi wa kuingia kambini, ni moja kwa moja. Ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, benchi la ufundi la Yanga kuhusiana na maandalizi sasa ya michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kuna taarifa kwamba kikosi kinabidi kisafiri kuelekea mkoani Kilimanjaro, Moshi pale kwa ajili ya michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa maelekezo yameweza kuweza kutolewa na kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Nasreddine Nabi, ambaye pia alikuwa mapumzikoni na ilikuwa ni mapumziko ya muda mfupi tu mara baada ya kuweza kumalizika likizo yake au mapumziko yake. Sasa anarejea katika kikosi kuendelea na majukumu yake kama ilivyo kawaida. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na kama bado hujafanya hivyo nikukumbusha uweze kujiunga na ruksa ya kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi mara baada ya likizo yake kuweza kurejea ametoa maagizo au maelekezo kuhusiana na kikosi hicho ambacho kilisharejea kutokea siku ya juzi wakitokea kule Tanzania Zanzibar, mara baada ya kuweza kuondolewa katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Sasa hiyo sio taarifa, na kama kuna watu pengine walikuwa na stresi ni nyota wa kikosi cha Yanga na kocha Nasreddine Nabi amewapigia simu viongozi na kuambia kwamba ni wakute wachezaji wote kambini, ni wakute wachezaji wote kambini. Unafahamu na tulikufahamisha kwamba Yanga amerejea siku ya juzi mara baada ya kuweza kumalizika na wao kutolewa katika Kombe la Mapinduzi, lakini akili yao ni kwamba wangekula bata kwa maana ya kuweza kupumzika uraiani, ila taarifa ni kwamba Nabi akafuta hilo na akaamuru jana mchana wachezaji wote wawepo kambini bila kuweza kuchelewa, na jioni waanze kuweza kupasha misuli. Nabi ambaye ameshakwisha kuweza kurejea jijini Dar es Salaam na jana hiyo hiyo akiwa akitokea kule nchini Ubelgiji aliamuru viongozi warudishe wachezaji kambini haraka, kwani kilichotokea kwenye mechi za Mapinduzi hakikumfurahisha na hakitoe nafasi ya kuweza kupumzika, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuweza kutolewa. Na taarifa ni kwamba Nabi amewaambia kwamba kutokana na anguko la kikosi chake katika kombe hilo la Mapinduzi hakuna haja ya mapumziko marefu, kwani kuna mechi mbili ambazo ni za ugenini dhidi yao na Coastal Union, lakini pia mchezo dhidi yao na Polisi Tanzania, ambazo anasema msimu huu uliopita ziliweza kuwapotezea ramani ya ubingwa kwenye msimu uliopita. Hivyo jana mchana nyota wote japo walikuwa kama hawatamani hiyo hivyo, mara baada ya kuweza kurejea walitamani kidogo apate mapumziko ya muda mrefu, hata wiki moja au siku kadhaa, siku tatu nne, ila walitakiwa kuweza kurejea kule Avich Kigamboni kuendelea na tizi kama kawaida, na yeye ataungana na kikosi hicho. Mabadiliko hayo ya Nabi yameenda mbali zaidi na kuambia mabosi kuwa kila mchezaji ambaye alipewa ruhusa muda umekwisha, na hata kama yuko nje ya nchi anataka kumkuta kambini, isipokuwa kipa Diarra pekee ambaye yupo nchini Kameruni katika fainali za kombe la AFCON. Tunafahamu mataifa ya Afrika ambapo anawakilisha taifa lake la Mali, mashindano yanaendelea. Kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Senzo amethibitishia Kwamba juu ya mabadiliko ambayo yametokea na kusema pia hata wao viongozi hakuna anayekaa kwenye kiti akatulia, na sasa kila mmoja akili yao ni kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union, na asema hivyo ndivyo ambavyo itakuwa, na wana michezo miwili ugenini, wanatakiwa kuweza kubadilisha upepo wakiwa wanakumbuka hawakufanikiwa kushinda katika uwanja wa Mkwakwani kwa muda mrefu sana, na hata msimu uliopita ulianguka pia kama una kumbukumbu vizuri. Sasa Senzo anasema hivi, kocha ametaka kila mchezaji kuingia kambini, hakutakuwa na muda mrefu zaidi, wakiingia kambini ni moja kwa moja mpaka tutakapoondoka kwenda Tanga. Na anasema tumekubaliana na ratiba hiyo, ndio kauli ambayo ameisema Senzo. Anasema hata sisi viongozi nasi tupo katika vikao vingi, hakuna anayekaa chini akatuliza, akili zote zipo katika mechi hizo mbili. Tunafahamu zitakuwa mechi ngumu katika afya ya malengo yetu kwa msimu huu. Ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga kuhusiana na kile ambacho waweza kuweza kukizungumza, na anasema kwamba tayari kuna baadhi ya viongozi walishatangulia Tanga mapema kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa katika hesabu zao za mchezo huo, kisha wataelekea mkoani Kilimanjaro wakitokea pale Tanga kuwafuata Polisi Tanzania. Na Yanga huenda wataenda kumalizia hasira zao huko mara baada ya kikao kizito, naweza kusema hivyo, hichi ni kikao kizito ambacho benchi la ufundi liliketi kushirikiana na kocha Nasreddine Nabi pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuweza kupanga mipango ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mara baada ya kuweza kuondolewa katika kombe la Mapinduzi. Mtazamo wako ni upi? Una maoni gani kuhusiana na hili? Yaandike, nitapitia na kuweza kufanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Benchi la ufundi baada ya kurejea wamekwenda mapumziko. Kesho watarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union tarehe 16, na wachezaji wote tayari wapo Dar es Salaam. Baada ya tarehe 16 tunakwenda Moshi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa patakuwa parefu, mwalimu ameona bora awape nafasi sasa hivi, kama kuna mtu alisahau kitu cha kuchukua nyumbani na nini, jioni hii ya leo wafanye hizo collection, na kesho asubuhi tunakutana Avic Town kwa ajili ya mazoezi ya jioni.
Mnarejea katika ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kombe la FA ni michuano ambayo inawakabili mbeleni iliyosalia kwa upande wa wananchi. Pengine wananchi wanachama wa klabu ya Yanga, nini ambacho mnawaahidi tena baada ya kukosa Mapinduzi Cup?
Hii ya kusema tunachukua mataji yote ilikuwa ni mipango ambayo tuko nayo msimu huu. Mipango ndugu yangu unaipanga, lakini pia Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake na mambo mengine yanaweza yakatokea. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba moja ya malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga hayajatimia. Tunaendelea kupambana kuhakikisha tunatimiza malengo yetu mengine yote tuliokuwa tumeyapanga katika msimu huu, ikiwemo kutoa ligi ya Tanzania bara, ligi kuu ya NBC na kombe la FA ambayo bado yako mbele yetu. Kwa hiyo nawaambia wanayanga tuelekeze nguvu katika mechi zilizo mbele yetu. Hakuna kukata tamaa na hakuna kufeli. Tumepoteza Mapinduzi, tunaendelea na mechi zilizoko mbele yetu. Aliyoko mbele yetu ni Coastal Union na katika ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Taarifa hizi zinazotanabaishwa kwamba imekuwaje dakika za lala salama Johora anaingia licha katika kabumbu ni vitu vya kawaida.
Sasa umekwisha sema katika kabumbu ni vitu vya kawaida, alafu unaniuliza unataka mimi niseme nini? Wewe mwenyewe umekwisha zungumza kispoti kabisa na kiuana michezo kwamba katika kabumbu ni vitu vya kawaida.
Ndio maana
Mnataka tu kuibua mada ambazo hazina msingi.
kwa hiyo wala uongozi hamna kinyongo chochote na kocha Cedric Kaze.
Nyinyi ndio mnataka kuibua hayo mambo yenu kwa vinyongo, nyinyi ndio mnataka kuyaibua, lakini sisi tuko kawaida na kesho tunarejea kambini, tuko focused na mambo yetu.